Yo, yo, good morning, good afternoon, assalamu alaikum. This is Afande Deeno. And right now we are at Royal Blades at Imara Daima Maziwa. Ukifika hapa na unasikia kichwa inawashawasha, madandruff, vumbi, bla bla, sijui umezeeka, mawazo pia mingi, unajua we are really going through a lot of shit. So karibu to Royal Blades at Imara Daima Maziwa. Tuko na baba mwenyewe anaitwa Mwene Siana kana Kastaka Bati, na tuko na manajemo na manager pia ni mali imeiva, mali imeweza. So karibu pigwe scrubbing, karibu tukupiga moshene, lakini pia umepigwa na bibi, tutakupigia huyo bibi, si ndio? Pia leo tuko na mgeni wetu my guy Kipara.
My guy.
Umenyolewa wapi bana? Kipara hii yako,
Manzi inakuwa ni Royal Blades.
kila kitu Royal Blades, kati pale imeingiana vizuri, scrubbing, una shine, una glow bro.
Royal Blades. Imekubali. Hey, thanks manzi.
Majina wanakuita nani?
Naitwa Enoch Kibagendi ndio majina ID. Alafu Mc Orig ni jina ya kazi.
Po, po, po. MC Origi, you know what we do, what we say.
Yeah.
Tukishikilia mic ni majia. Jia. Ama
Hey, inakuwa ni hatari. Unajua nimekuwa msanii, nilicheki usanii kidogo ileti, ikabidi niingie MC.
ehe. Ehe. Usanii side ingine.
Usanii side ingine sababu sikudai niachane na mic. Mimi na mic lazima tupelekane hivi.
Mic by the way nalipa.
Yeah.
Sababu akifungua njia vizuri, hii shughuli nalipa. Tulipatana na wewe ilikuwa ni juzi.
Aha.
Ukaniambia kuna story unataka kufikisha makajana huko mtaa, uko na some initiative za community, na wewe kama MC Orig kuna maisha fulani umepitia na hutaki kuona wenzako wakipitia.
Siwezi dai kucheki maboys wakipitia hiyo.
Yeah, platform ni yako, microphone iko.
So mimi by the way, mi na stay ghetto. Mi na stay Mukuru kwa Njenga.
Yeah.
Hiyo ndio base yangu, hapo ndio mahali maboys wananinao. Na ukijaribu kuangalia Mukuru kwa Njenga, it's a slum.
Yeah. Yeah.
Na huko tuko na issues kibao. Kitu ya kwanza, it's a low income area.
Yeah.
So kumaanisha maboys hawana jara.
Hakuna.
Kitu ya pili, pale hakuna, tuseme kitu kama secondary, hatuna secondary school.
By the way, secondary school ni ya madem, Embakasi Girls. Hakuna Embakasi Boys.
Embakasi Girls. So pale madropouts ni kibao.
Kibao.
Inakuwa wakimaliza tu primary life, unacheki mahali wanatoka, family background ni mbovu.
Sure, sure.
So unapata watu kama madem, early teen pregnancies, maboys wameingizia shughuli ya, wamekuwa maaddicts manze.
Hali si hali msee.
So haileti shangwe.
Madre pale hivyo.
So kitu yenye mi nilijaribu kufanya, nilianzisha with my wife.
Wow.
By the way, I'm a family man.
Mama ni mama nani? Tutaki toa jina yake.
Anaitwa
We need to congratulate her for the step she took with you.
Yeah.
Yeah.
So mama anaitwa Sally na
Hizi ni zako Sally. Wherever you are, mali video itakupata, be blessed manze.
mama amenisupport na zaidi alicheki gap. Alicheki gap kwa community yetu. Mwaso ilikuwa ni madem. Nacheki madem pale inakuwa noma hata kwa access vitu kama sanitary pads.
Sure.
Wase hawana hopes. Mazee hakuna job opportunity. So wakaniambia, "Daddy, I want you to support me kwa initiative. It's called Pads and Hope Initiative."
Pads and Hope Initiative. Yeah.
So kwa sababu mimi nilikuwa MC. Nilikuwa MC hapo Mwendi Mweusi, and the only thing natumia entertainment kuempower wakidi kama hawa. Wasanii wakikam pale wakiroga kidogo, madansa kidogo kidogo, wanacheki unawadunga vitu kama hizo pads, panty, mabesen.
Sure. Sure. The pads. Yani demo anakuja kudance apatiwe pad.
Ana enjoy, unacheki? Sababu mimi ni mkulima mdogo Deeno. Hapa kwa kamera maybe.
But anabambika vibaya sana. I once saw you kuna kabla nibumburushwe, si unajua ilikuwa area ya Miae. Nishai kupata hapo na watoto wengi sana.
Manze.
Yeah, na niliona shughuli ulikuwa unafanyanga ilikuwa fiti mbaya.
So mi nilijaribu usanii, nikapiga mziki, unacheki kama ngoma moja kuingia studio inakuwa ni 10K. Na ndio ujaribu kujaza album, hiyo ni kama 100 bana.
Kamugonda, uko na kamugonda pale Joska.
Manze, yani lazima uko. So hata by the way sijui Eriko mahali yako kama ananisikia, kuna shughuli nilipiga na Eriko inaitwa Crash Kenya.
Yeah. Yeah.
Eriko akaniambia wewe jitume urekod ngoma safi. Nikapiga Album ya ngoma karibu 8 hivi.
Ehe.
Lakini manze mi ni yule mtu msanii mwenye siwezi dai vida ya tu ya kiufala ufala, sababu nilikuwa najua potential yangu na mi najiamini.
Mm. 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 Ehe.
But since then manze aliingia nyasi. Hata nikikuonyesha hapa WhatsApp najaribu kumtext nini nini, akam through.
Mhm. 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 Kijana ako busy sana.
Ako busy sana wakati anasikia shughuli imetrend, tuseme kama hiyo story ya ule kijana wa nini, Aye, Sailors ndio anatokezea.
Ehe. Ehe. Silas. Mhm. Mhm.
Lakini mimi morio wake mwenye nilimokolea hadi kupiga product na akapata mado, hata simu yangu haizi fanya nini, haizi shika.
Mhm. Mahali fulani. Mhm. Mhm. Hataki kushika.
Lakini mi I believe God ndio huwa na nyota ya mtu.
Mm. Plans zake na nyota ya msee. So kwa hii initiative yenu na mama ni shughuli gani zenye mmemeja za community?
So kwa hii initiative,
Mm.
Pads and Hope Initiative, kenye tunajaribu kufanya, we are trying to empower our community.
Mm. Mm. Yeah.
How are we trying to empower our community?
Mhm.
Jaribu ku make sure huyu girl child anaweza access dignity kwa kupata angalau pad na angalau panti kama mbili tatu.
Mm. Mhm. Sure. Sure. Mm.
Hiyo pia inampea ile self motivation ya kuendelea na chuo na kidato.
By the kwenda kidato, yeah. By the talking about panty, kuna murio alikuwa ni msee wa NGO na huko Dadaab nishaienda. Nilimwambia nguku Mukuru kuna mademu survive na panty kama mbili tatu for a good one year na iko inafuliwa kama endi kidato yako nje na box nini short ya Gor Mahia.
Manzi.
Walidhani nilikuwa namdanganya huyo msee. What's your view on that?
So hebu imagine huyo dem huwa anajifeel aje. So huyo dem kitu ya kwanza anaweza kuwa dropout, kitu ya pili anaweza enda kujiuza, kitu ya tatu anaweza ingia shughuli na nini na crime.
Mm. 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 Yeah.
That's why unasikia ghetto huku crime inakuwa mazee ni kibao.
Mm. Iko high sana.
Ni kibao. Na wewe unaelewa, wewe umekuwa fande unaelewa hii bana.
Rate ya crime. Yeah. Yeah, nimekuwa mtaa ghetto, nimezaliwa ghetto. Mi hizi vitu mayouth wanapitia most mi na understand sana.
Bana.
Yana ni vitu za ukweli na ukiambia mtoto wa kibombe ama ukiambia msee alipatanga kazi hajapitia shit kaa hii, haezi elewa.
Haizi elewa. Haizi elewa.
Unaelewa sasa? So far mmefanya shughuli gani gani na mama pale hivyo kwa Pads and Pendo? Ama ni Pads
Pads and Hope Initiative.
and Hope, yeah, ehe.
Unajua apart from kuwapea hizo pads, tunajaribu kuwapea hope.
Mm. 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 Yeah, sure.
Kuonyesha manze mnaweza toka kwa hii block by kuingia angalau focus na masomo, kidato kidogo pale, na God huwa ndio ana come through.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mhm. Yeah.
Unacheki?
Mhm.
So kuwa create ile awareness.
Yeah, awareness. Mm.
Kuwaonyesha manze ukidrop out of school hivi ndio kutaenda, family yenye unatoka unacheki haijiwezi.
Mm. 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 Mm.
Kitu ya pili manze kujiengage na vitu kama hizi prostitution sio rada safi.
Mm. Mm. Kweli kweli.
Kitu ya nne ni manze tusiengage kwa hizi shughuli zenye
Mm. Ma shortcuts zenye hazileti shangwe tafanya wasee ma DCI polisi waanze kukuhunta.
unacheki.
Yeah.
So hiyo ni upande ya mama. Mimi kama msanii ni vile yenyewe sina uwezo.
Yeah. Mm. Mm.
Sina uwezo lakini nimekuwa nikimentor mavijana.
Mm.
Niko na mavijana na wenye nimewamentor wamekuwa ma MC. At least huwa wanashika shughuli za advert na unacheki wanakuwa presentable.
Mm. Yeah, that's good. Mm. Mm. Ma supermarkets within area.
Msee anaanza kutoka kwa madhe angalau anaweza komboa keja yake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini vision
Mhm.
yangu ilikuwa angalau nikuwe na space, unacheki yenye iko na studio, sababu tumetoka analog.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Hata saizi vile tunabonga tuko digital.
Mm. Mm.
So unacheki kila kitu inaenda content creation.
Mm. Yeah.
Na kwa hii content creation manze hii ni skill, ni talent na creativity.
Mm. Sure.
So ningepata angalau space yenye unacheki kama ni wasanii,
Mm. Mhm.
niko na iMac yangu, sound card, unacheki.
Mhm. Mhm.
Pia mi at least niko na hiyo mi ni producer manze.
Unawarekodia madoba zao pale hivo. Yeah.
Naweza warekodia doba zao, wazieke YouTube, unacheki wapate
Mm. Mm. Platform pale za marketing ziko.
platform ya marketing.
Mm.
Nacheki vitu kama makamera mi yenyewe sina.
Mm. Mm.
So inakuwa hard kubalance.
Lakini tunaweza improvise, ni vitu unaweza hire, ni vitu kukuwa na communication ziupatikana patikana. So usijilimit ati sina hii na hii, so siwezi fanya youth man hivi na hivi. Kama dream iko, hizi vitu kupatikana ni rahisi. Unaona, studio ziko za thao 5 and below.
Makameraman huku siku hizi ni wengi. Hata tuko na kamera lady pale ameficha kazi. Yeah.
Bana, ni hizo resource tu sasa tu zikikam.
Yeah, atupatie tu simu yake ni hiyo naona ni Samsung ama ni iPhone.
Eh, eh,
Ina shoot doba ya kijana mzuri sana pale video inatokea.
bana.
Yeah, editing ndo kitu yu matter na camera. Editing tu na camera ama kama si camera, yani camera means a nice phone ama a camera yenyewe. Then editor pale akuwa msafi msafi.
Manze,
Yeah. So mavijana huku mtaa wameingia crime na wameingia drugs na a lot of idleness.
saizi
Sijui kama youth man what's your view on that?
manze, saizi ni kunoma. Ukicheki situation yetu, maboys tunatumika vibaya sana.
Sure.
Unapata ule msee mwenye angalau ni family man, mapolitician, unacheki hii shughuli ya one term, two term. So si ni kama magunzi, unacheki.
By the way, mama youth wanatumika sana kwa hii shughuli ya one term, two term.
So unacheki gava ikidai kuharibu inatoa maboys ghetto, magoons.
Legit shambles. Kitaka kusafisha.
Unacheki kutubeba ufala. One term wakidai kusafisha manze.
Ah, tusiongele.
So mi sipendi siasa, lakini nakwambia vile situation.
Ah, tusiongelee one term. Tuongee tu akitaka kusafisha.
Wakidai kusafisha ni mavijana wenye walichafua.
Wanachukua wale mayouth walichafua. Ni mbaya by the way.
Unajua ukiwa kijana na wewe ni family man, so unaweza risk sababu ya nini?
Unatumika inabidi. By the way, talking about hiyo kitu, kuna boys nimepata naye asubuhi very early in the morning. Nikienda zoezi, mi huamka 6. So 6 kitu 20 nilikuwa nje. Nikapata na boy moja, so tukabonga sana. Na aliongea hiyo kitu umesema. Mayouth juu ya desperation na kukosa, unapata anatumika juu hana.
Hana na ajui vile anaweza pata na lazima asurvive.
Na juu sasa hana, inabidi afike.
Afike. Unacheki shughuli kama zile za ma empowerment zenye ulicheki gava walikuwa wanapeana vitu pale. So unapata sisi mayouth wa ghetto hatuwezi access sababu wanadai vitu kama certificate. Hata do ya kuregister group, mtu wangu, inakuwa noma.
Anaku kama nilikuwa na CB yangu hapa tulikimbishana na mayouth na walichanga wakachanga, but fortunately walikuja wakachanga hiyo yote wakatoa, but ni muhimu mayouth wakuwe kwa ma CBOs, wakuwe kwa groups.
Eh?
Ni vitu zisaidia sana kuleta kichela haraka haraka na kuingia maofisi kubwa kubwa. Unajua mayouth hapa nje wajui. Yeah.
Shida pia ni sometimes unapeleka zile documents, mnaambiwa haziyuko proper, sijui hizi minutes zinakaaje, yani kuzungushwa zungushwa.
Tena. Mbona wanafanya hivyo?
Eh? So I wish kama tungekuwa tu na streamlined way tu ya kufanya mambo inakuwa easy, inakuwa easy.
Yeah.
Wasee kama hao wasikange kwa maofisi, wakuje hapa wa create awareness na zaidi wafanye nini, vitu kama hizo registration, wakicheki hao mayouth man yenyewe ni kujituma.
Yeah. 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 Yeah.
It's not all about paperwork, it's about ability.
Ability, creativity na venye msee amekukuja na mindset yake.
Eh. Eh, eh.
Unajua mayouth hapo nje wengi ni madropout. Papers hatuna, lakini mind tuko well equipped.
Ako na vision.
Ako na vision, ako na future. Na talking about mayouth, mayouth wengi siku hizi kumekuwa na early divorces za mayouth mingi sana. Sijui unaona shida ni gani wewe kama youth man?
Unajua shida ni structure saizi, mtu wangu, yani things haziwork. Najua kukua umaskini ni kitu mbaya sana.
Sana.
'Cause hakuna kenye unaweza chapia msee bila do. So early divorce zinakuja na design gani? Unacheki we kama mwanaume, usipokuwa na do kwa hiyo nyumba, hakunanga amani nyumba yenye haina kitu.
Ehe.
Unacheki?
That's true.
Na mimi kitu yenye huwa inanistua saizi vile mimi saizi mi ni family man, ni hii leo nikieza anguka manze, hawa watoi wangu wanaweza grow aje bila mimi? Yaani huwa inanisikia sana manze, huwa inanisikia sana.
Ina slap.
Alafu pia najiulizanga aje, enyewe nikieza kosa hata do ya rentiko, do ya rent, alafu nyumba yangu imepigwa kifuli na niko na mama na watoi, eh?
Watu watalala wapi, watanibebaje?
Mimi ndakuwa mwanaume aina gani? Unaget? So ni ile unemployment, mtu wangu, vijana hawana shughuli, hawana shughuli, hawana shughuli.
Inachangia sana.
Alafu pia Ukiingia sana sana wazazi kutoelewana.
Pia.
Upate wewe umefall in love na mtoi wa kibombe na wewe kwenu hamna, inakuwa noma.
Unamaanisha inaweza changia kweli?
Hey, mtu wangu haiwezekani.
Eh?
We maskini wewe tajiri, mtu wangu haiwezekani.
Eh? Mtoto ni wa Kileleshwa, kijana ni wa Mukuru.
Mtoto anakupenda lakini unamshow mimi kwetu tu vile tuko na maisha yangu, wacha tu nipende tu, lakini haiwezi make.
Kuna gap fulani.
Haiwezi make.
Jana usiku nilipigiwa simu na kademu fulani kanapaswa kuwa kananiita anko.
Ah. Mm.
Sasa kaniambiaje makazini zake wamebumburishana usiku.
Mm.
Reason ni bibi ya huyu kazini yake ako na like sijui ni 2 months ama month tangu azae.
Mm.
Sasa kijana akitoka kazi afikangi kwa nyumba mapema, alipitia Kanyonde hizi gambling hizi za kuweka kumi kumi mbao mbao.
Mm. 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 Mm.
Sasa alipigiwa simu akuja asaidie kushika mtoto na bibi yake.
Mm. Mm.
Ndo bibi yake aende vitu za kupika chini.
Mm.
Jamaa venye alipigiwa simu akasikiza story na akakata simu na akaweka simu flight mode.
Ashike mtoto.
Sasa ule bibi akateremka ni pipeline kutoka mahali alitoka huko juu, wewe una understand hizo maplot hadi chini.
Eh, eh, eh,
Akamwachia, anajua mali huenda kugamble.
ah, mm,
Akamwachia mtoi hapo. Akaenda akanunua chenye alikuwa anaenda kununua, akaleta wapike. Sasa venye after hiyo jamaa akapanda na mtoto kwa nyumba.
mm. Kwa nyumba jo.
Demu akakuja akapata boy. Wacha waanze kuvurugana.
Manze.
Unaweza nishukishaje heshima hadi unilete hapo? Ilienda mpaka I guess polisi waliingililia.
Eh,
Kama youth man, what's your view on that? Nani ako na makosa? Nini ingefanyika? Juu unajua mi na believe mwanaume pia unapaswa kuwa these ladies really need us. Na bearing in mind that huu ni mtu ako na mtoto wa miezi 2 na ni mtoto wako.
mm.
Na unachangia kuvurugana juu umeletwa tu mtoto ushike. Wewe unaweza sema nini?
Najua as men, wanaume manze, mwanaume ni mtu ana, kama kuna kitu yenye unaweza pea mwanaume, hata sio food ama do, ni respect. Sababu naturally mwanaume ameumbwa na ego na alipewa hiyo authority ya kutawala. Na get
So umepewa ego na authority ya kutawala ukose kutawala mtoto wako.
shida ni shida ni mwanaume hawezi kuwa comfortable wakati ana resources. Sawa? That's why huyu jamaa sio eti ni tajiri, lakini hiyo mia yake ameingiza mwanaume ni kurisk, amerisk akiwa na hope.
Alipeleka gambling. Risk.
Unajua hope ndio inafanya wase waishi. Anapiga hesabu, naweza weka hii mia nyonde iende hadi dhaumo.
Moja.
Unacheki manze bana, na alafu hiyo shughuli ya Betika unacheki vile ati ilituonyesha mafix fix hapo ati mzee amepiga milioni ngapi karibu nne.
Nilishe kwangu. Pia wewe unataka na mita zako.
Manze
Lakini huyu ni mamsa wa kwako amekuitia ushike mtoi.
enyewe nao time ni labda tu ni ile manze huyu jamaa sometimes kuna kusahau. Mwanaume ni mzee hata anaweza sahau ako na bibi. Mcheki. Wacheki. Akili ya mwanaume ina focusingi na kitu moja.
Important.
Kitu moja important.
Sina do.
Sina do. So manze hata wakati bibi anampigia, unapatanga hata labda alisahau ako na nani?
Niko na familia ni nini?
Niko na familia nini nini. Sababu anajua anahitaji hii do ndio maintain ile familia. So lakini mambo ni kusameana na kusikizana na kuelewana tu.
Kusikizana. Sure. Kuelewana pia.
Kuelewana na kuset rules. Kila institution inakuanga na rules. Marriage inakuwa na rules.
Rule zake.
Unasema mami leo naweza chelewa. So communication hiyo.
Communicate pia. Yeah, ni muhimu sana. Ushaivurugana na mamsa wa kwako?
Ai, mara kibao.
Ngori zako unamalizanga aje?
Inategemea kama mi ndio nimekosea ama mi ndio nimekosewa.
Tuseme wewe umekosea na imefika hadi ameenda kwao.
Manze mi kwanza mi yenyewe hata kuvurugana nao wenyewe watu huvurugana.
Watu vurugana.
So but sijawahi fika mahali ati anaenda kwao sababu I'm human.
Yeah.
Na nikikosea huwa na feel kuna najikwaza.
Na tena ni kwako.
So napiganga ile hesabu ya the bigger picture. Mamu akiweza enda kwao, watu wa kwao wataniona aje?
Ni expensive. Unajua kurudisha bibi venye ni expensive wewe.
Mother in law maze. Aya, another thing, hawa watu Majirani wenye naishi nao itakuwaje?
Watakubebaje?
Alafu mamorio sasa.
Mamurio tena.
Alafu sasa kuanza kujifulia na kujipikia. Au unacheki ai manzee, heri tu ni apologize.
Haiwezi.
Heri ni apologize.
Na unajua ikishatoka nje kugongewa ni rahisi tena. Sasa.
Na unacheki sasa nikijifanya mimi ni mwanaume sana, shida itaangukia nani?
Ni wewe tu.
So hii mzigo ni yangu, lazima niibebe tu.
Ni wewe tu. Kuna inspector fulani wa polisi aliniambia kurudisha bibi ni expensive sana.
Ni expensive manze, akitoka hivi hata usiwahi kubali atoke kwa mlango.
Sana.
Ukicheki tu ameamuka na bag, we funga na uweke kifuli.
Ombe hakuna mahali unaenda.
Hakuna mahali unaenda.
Hautoki.
Labda unimalizie hapo sasa.
Juu pale kwa madhe lazima utacha bramba kuanzia 5 and above.
Man, man.
Then hiyo siku lazima kutapikwa.
Na uwezi enda, kuna family zingine haziwezi kuallow, wanakuambia tuma nani wazee, sisi hatuongeangi na manze.
Hivyo wazee kaferari hapo umesimamia kila kitu. Alibeba onyesha manguo hiyo siku ya kurudi nikauba. So unapata shughuli kama umetumia kwa kijana yoyote tu bramba kama 10 and above.
Manze zimesonga. Na do hakuna.
Nado anako msee.
Na do hakuna.
Tukimalizia mayuti tutawaambiaje?
Kwa youth yote ambaye ananicheki, mi nitaka kusema kwamba manze hope ndio kila kitu, na the hope is not yet gone.
Hope ndo kila kitu.
So let's keep on working, let's keep on focusing.
Sure.
Manze na God ata come through. Mimi I believe in that. God ata come through.
Zangu dua. Mimi nawaambianga kila siku dua, dua, dua. Sasa umesikia MC Origi amesemaje? God kila siku na uko na hope.
Pia ningependa kuchapia. Mi najua ni wase kibao wanacheki channel ya Deeno.
Shukran.
So mi najua kuna wase ni mabusinessman, kuna madonors, kuna hata wase wa area.
Yeah.
Unacheki kama kuna vile unaweza support hii initiative yenye niko nayo, mazee ndaenjoy kabisa.
Yeah, muhimu sana.
Kale kako kadogo katasaidia mtoi arudi chuo, unacheki?
Mali. System.
Na ile kubwa inaweza fanya angalau tukue na program ya kufacilitate hizi shughuli mazee. Na tunadai as youths, let's stand for youths because it's our time.
Youth for youth. Pia in case kukosekana madona, ma sponsors wakupee kazi wa mwenyewe unaweza facilitate. Ndio ambio ni MC bana.
Manze mimi ni MC.
Anajisahau jamaa.
Mi ni MC. Mi ni MC Origi.
Yeah.
So kama kuna msee ananicheki pale, uko na shughuli ya promotion, endorsement, activation, maybe you are launching a new product, unataka kufungua duka yako, manze unaweza nipata hapo. Facebook, my official account ni Enoch Kibagendi na TikTok ni Enoch Kibagendi. Kindly follow my handles na tutakuwa tunazidi kucommunicate hapo. Namba yangu ni 01 10 69 23 63. 01 10 69 23 63.
Hata kama uko na bibi anapenda kisirani ama mzee anapenda kupigiwa kelele saa zote, tuite. Hiyo ndo kazi yetu. Kamera lady chinja hiyo.
Thank you, thank you.
Nice one.